Mambo ya nchi yetu sote tunajua kwamba hali mashua haijatulia, kwamba mambo fulani fulani yanaweza kuonekana naenda vizuri kuanzia IEBC, kuna mpangilio wa kuiunda, hiyo ni hatua nzuri, twashukuru. Kuna mambo mengi bado ambayo tunayatazamia yakamilike, kwa mfano haya mambo ya SHA, haya mambo ya elimu, haya mambo ya kwa ujumla kitengo cha afya, watu wanateseka mahospitalini bado. Napenda niseme pia katika nchi yetu kuna mifumo mbalimbali ya vyama. Sasa tunaona vyama vikiungana, vikisambaratana, vikiunganika tena. So mwananchi, tega macho, tega masikio, lakini kumbuka lazima tuangalie uongozi unaoleta uwiano, upendo na kurudisha nchi yetu katika hali ya kushirikiana. Hatutaweza kushinda kwa kupigana au kupora mali. Juzi kama maaskofu tumeongelea mambo mengi, hasa kuhusu haya ya afya, mambo ya kitengo ambacho ni cha finance, hela kunaonekana zina tembea mkono huu mkono ule, mwishoni za mwacha mwananchi hayawani, hajapata faida yake. So kama maaskofu wetu Katoliki, na kawaida tunavyozungumza sisi twapenda jambo linalozungumziwa ni serikali liwe laweza kufanya kazi. Kama ni SHA ifanye kazi, kama ni jambo la elimu iwe pia imetengewa hela inahitajika ili kitengo kile kiweze kujiendelesha bila kuwa na wasiwasi, watoto kurudi nyumbani, walimu kugoma. So licha hivyo tu, pia sisi ambao tunalenga mambo ya imani na dini tuendelee kusukuma nchi yetu kusonga mbele katika hatari ambazo tunaziona, watu kuporwa, watu kunyongwa, watu ujambazi wa barabarani, hatujui watoka wapi, lakini inaonekana hali hii itaweza kuleta hali mbaya tusipoichunga, kwa sababu tumeona barabara ya kuelekea Thika, magari yanaporwa, watu wanaporwa. Ni nani anayeunganisha vijana hawa kuonekana kama majambazi? So mwananchi, kijana mwenzangu au kijana ulio popote pale, usivutwe kuingia mambo ambayo yatakuletea hatari maishani, kwamba labda uweza kupigwa jiwe au si hivyo uweza ukashikwa na hali ikawa ni mbaya. So na serikali nayo tuambieje tena ambalo hujawaambia? Mnajua nia yetu turudishie Kenya yetu iwe sawa, na tumeanza siasa za vyama ni sawa, lakini je, ni muda unaofaa? Je, tumejitafakari ya kutosha? Na je, tunataka nini Kenya yetu iwe kesho? Tunataka maaskofu wametolea Kenya tuipendayo ni Kenya ambao mwananchi halalamiki, haumizwi, haogopi, anafanya kazi yake kisawa. So tunaomba jamani, tujaribu tuwezavyo vile kwamba Kenya irudi hali ya kazi, hali ya kushirikiana na hali ya makundi mbalimbali wakiungana, si kwa vita, iungane kwa ukweli na usawa.